Wapenzi watazamaji wa Grace TV, Jehovah Mercy Online TV pamoja na Gospel Movement Online TV, tunawakaribisheni sana kwenye kipindi hiki ambacho mimi Prophet Richard Godwin pamoja na
Prophet SS Rolinga.
Prophet SS Rolinga. Mimi ni prophet mwenyeji kutoka hapa Dodoma, lakini mwenzangu ni mgeni. Alikuwa na mkutano wake hapa na mkutano wake ulikuwa ni mzuri sana sana sana. Tumeona watu wakifunguliwa kwa namna ya pekee. Labda Prophet angeweza kueleza maandalizi yake yalikuwaje kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Dodoma. Yeah.
Amina Prophet.
Yeah.
Maandalizi yetu yalikuwa mazuri.
Mm-hmm.
Kama ulivyoona nilijaribu kujitahidi kwa sababu ndo mara ya kwanza Dodoma, lakini nashukuru sana kwa timu yako.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia upokezi wa airport, I appreciate.
Yeah.
Hallelujah. Kwa hiyo namfurahia Mungu kwa sababu nilikuja na timu ya praise kama unavyoona wanaimba pale, na pia nilikuja na timu ya watendakazi media.
Amen, amen. Sawa sawa. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa kwenye maombi praise, tuliweka kwenye kambi karibia siku 10.
Mm-hmm. Mm.
Na ndio maana unaona Mungu kafanya kitu kikubwa katika semina. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu tulijiandaa.
Okay.
Tulitamani Mungu tuone Mungu akifanya kazi kubwa katika mji wa Dodoma, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kukanyaga Dodoma.
Yeah, yeah. Mm.
Na ndio maana wengi unaweza ukaona hapo airport wananishangaa na kanyaga bila viatu, lakini hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba sasa nimekuja kwa ajili ya kazi maalum ya kuangusha ufalme wa giza.
Viatu, yeah. Aha.
Yes, Prophet.
Yeah, unajua bwana, mimi nimehudhuria huduma ambayo Prophet Rolinga amefanya nikiwa kama nabii mwenyeji wa Dodoma. Kwa kweli huduma ambayo Prophet amefanya ni huduma kubwa mno, na kwa kweli tumeshuhudia wagonjwa wamepona. Kuna watu wametoka mpaka niliona jana watu wamekuja kutoka mpaka Singida. Watu wamekuja kutoka Singida na ukafanyika muujiza wa ajabu sana pale mahali.
Singida, ndio. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mtu ambaye alikuwa ana shida ya macho, anatokwa machozi kwa muda wa miaka kuanzia 2008, ana magamba mwilini, lakini muujiza uliofanyika ni kwamba papo kwa papo yule mtu alipona.
Kuanzia 2008 na magamba.
Toka mwaka 2008 alipata allergy kwenye ngozi yake, mwili wake wote una vipele na jicho lake la kushoto kuanzia mwaka 2008 linatoka tu machozi.
Dada, umetokea wapi?
Singida Manyoni.
Singida. Manyoni.
Ndiyo.
Inua mikono yako. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu tuliachana.
Mliachana. Alikuachia watoto?
Aliniachia mtoto mmoja.
Mtoto mmoja wa kiume.
Ndiyo, ndiyo.
Eh? Spirit of cancer, come out. Come out. Who are you? Who are you? Who are you? Wewe ulifunga maisha yako. Wewe uliyepanda uchawi. Wewe. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Uliyefunga maisha yako. You see, unaweza kufikiri mtu anaumwa, kumbe chanzo ni pepo, ulimwengu wa roho. In the name of Jesus Christ. Come out. Come out. Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Umemficha wapi? Umemficha wapi? Umemficha wapi?
Makaburi Singida,
Makaburi ya wapi? Makaburi ya Singida. Singida wapi? Sehemu gani?
Singida mjini,
Singida mjini. Anafanya nini kwenye hao makaburi? Eh? Ulimficha tangia lini?
2008.
2008. Kwa hapa hayupo. Eh?
Hayupo.
Hayupo. Yuko wapi?
Singida.
Yuko Singida. Unaona? Nyie ni nani sasa mlomchukua? Eh?
Matatu.
Makata. Mnataka kufanyeje? Mnataka aweje?
Asifanye kazi, asifanikiwe,
Afanye kazi asifanikiwe.
awe chini kila siku.
Na wewe sema kuanzia leo.
Awe.
Wewe ulioko hapo nyuma umwambie kuanzia leo. Kuanzia leo popote waliponificha natoka, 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 natoka natoka mimi mwenyewe, natoka mwenyewe. Natoka. In the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Kesho kwaya leta watu wengi zaidi na wagonjwa zaidi.
Kwa kweli na mimi nikiwa kama nabii nilifurahishwa sana na muujiza ule. Kwa kweli watu wametoka wamepata kitu cha kwenda kusimulia huko ambako wanakwenda.
Dada, hebu tuambie ni shida gani iliyokuleta mjini Dodoma na umejuaje kuhusiana na hii huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Samson Rolinga?
Nilisikiza kwenye redio jana usiku, asubuhi nikapanda gari nikaja hapa Dodoma, nikaja moja kwa moja katika ukumbi wa chuo cha mipango, nikakutana na mtumishi wa Mungu nabii, akawa ameniwekea mkono, nimepata uponyaji. Jicho langu lilikuwa linatoa machozi tangia mwaka 2008. Ili hapa pia nilikuwa na shida kwenye ngozi, ngozi yangu ilikuwa na vipele, nimefunguliwa na jicho sasa hivi halitoi machozi tena, na najisikia mwepesi katika mwili.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulivyoingia tu kwenye ukumbi huu, wakati unaingia jicho lilikuwa bado linatoa machozi, ila baada ya maombezi jicho lilikata kutoa machozi.
Ndiyo, ilikuwa bado linatoa machozi, baada yani kitu kilikuwa kinatembea kama mchanga. Kwa hiyo ule mchanga ulikuwa ukitembea kwenye jicho linapelekea kutoa machozi, lakini sasa hivi ule mchanga hautembei tena na jicho limekata halitoi machozi. Napenda kuambia kwamba wamtumainie Mungu, wanapona, na mtumishi wa Mungu anaponya kweli.
Je, kuna gharama zozote ambazo uliingia ulivyofika hapa, labda ukachajiwa hela fulani ya kuhusiana na huduma ili uombewe?
Sijatoa hata shilingi.
Kwa hiyo kilichogharimu wewe ilikuwa ni nauli yako tu.
Nauli yangu kutoka Manyoni hapa mpaka Dodoma basi.
Moja kwa moja jamani, nimemsikia dada yetu amesikia tangazo. Alivyosikia tangazo la television, tangazo la redio, akapata kuingiwa na imani, akapanda basi, akaingia gharama, ametoka mjini Singida, ni mkoa mwingine nje ya Dodoma, ametoka Singida mpaka Dodoma, amekuja na amepokea uponyaji wake. Nipende kukushauri mtazamaji, Mungu anatenda kazi kwa watu wa Mungu. Ni uwezo ukaenda sehemu yote ukakutana na Mungu, utakutana na mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu ambaye atakuhudumia na utapata kuponya.
Yeah.
Katika huu mkutano kuna vitu ambavyo nilipata kama experience hapa Dodoma.
Ndio, ndio.
Watu wa Dodoma ni kama kwenye eneo la unabii, kama wewe nabii wa hapa Dodoma. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano yule mama ambaye nilikuwa naongelea kwa habari ya kesi, unaweza ukamuona hapo.
Yeah. Ndio.
Nikawa namuelekeza kidogo, ilileta kama mshtuko kwa watu wa Dodoma, kama labda kuna information ambazo labda zimetolewa.
Aha.
Lakini hebu jaribu kueleza kwa watu wa Dodoma kwenye eneo la unabii. Unaweza ukamwona yule mama ambaye nilikuwa naelezea kwa habari ya kesi.
Ndio.
Kwa cha kwanza walishakuta. Sikiliza mama, nakuelekeza mimi mwenyewe ofisi utakayoenda. Ningekuwa Dodoma ungenirudishia ushuhuda. Nataka nikuelekeze, nitakuelekeza ulikoenda mara ya kwanza, alafu nakutoa kwenye ofisi. Nakuelekeza ofisi utakayoenda, utakuta mtu atakusaidia. Amen. Watu wa Dodoma, nataka uinue imani yako. Ofisi ya kwanza ulioenda wakakosea jina. Naona kama mafaili, kabati ndefu ina mafaili mengi sana. Ulikuta baba mmoja maji ya kunde kama yule kaka unamuona, lakini yeye ana mwili, na siku hiyo alikuwa amevaa shati jeupe na suruali ya jeans.
Ndiyo. Ndiyo.
Prophesy. Ndio alikusaidia kupekua. Akiwepo dada mmoja, walikuwa wawili tu kwenye ile ofisi.
Ni kweli.
Amen. Sasa nimwelekeze aende watu wamsaidie. Sasa unaweza ukaingia ofisi ambayo kumbe mapepo yalishavaa sura za wale ambao wanafanya kazi ile ofisi ili wapoteze haki zako. Sikiliza, wakati unatoka ulikutana na mama mmoja na alikuuliza, ni mtu mzima kama miaka 40 na kitu 50 na kitu, mfupi.
Ndiyo.
Ukuweza kumwelezea kwa sababu ulikuwa unalia. Yule mama alikwambia ukinihitaji, ni kama alikupa namba lakini imepotea.
Ni kweli alinipa namba lakini sasa hivi sina.
Uione.
Laini ilipotea.
Ikiisha kesho holiday Jumanne, ofisi ulioingia naona 12 iache. Nenda mbele, Kona mkono wa kushoto kuna ofisi iko hapa, uliipita, ina mlango lakini tena kuna mlango mwingine kama geti jeusi.
Ndiyo.
Gonga hapo, utakuta watu watakusaidia.
Sawa. Amina, asante Yesu.
Basi na nakupa wiki 3, kila kitu kitaenda sawa. Hawa wanaojaribu kutumia kuungana na wao kupoteza haki zako, inakula kwao. In the mighty name of Jesus Christ.
Amina.
Narudisha hilo jina kwa jina la Jesus. Kuanzia leo narudisha hilo jina kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus name. Amen. Siku 21.
Asante Yesu.
Haki zako zinarudishwa.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Ndio.
Na pia unaweza ukamwona huyu dada ambaye nilikuwa naelezea kwa habari ya kubadilishiwa, alitakiwa kuwa ni kiongozi lakini leo anafanya kazi za catering.
Yeah.
Kidogo naona kama walikuwa wanapata shida. Hebu Prophet niambie uzoefu wa huduma za kinabii hapa Dodoma.
Yani Prophet, nimekuwepo Dodoma kwa muda wa zaidi ya miaka 10 hapa na nimefanya huduma hiyo ya kinabii kwa miaka 10. Kama ambavyo Prophet amepata tabu, amepata shida sana kufanya unabii hapa Dodoma. Na ndivyo ilivyo kwa wakazi wa Dodoma. Hata mimi napata shida sana. Wenyeji wa Dodoma sio wepesi kupokea neema ya Mungu, hasa ikiwa imewafikia wao. Nadhani tatizo ni kwamba hawajazoea ama hawajapata hiyo huduma kwa ukaribu zaidi. Lakini pia sio kuto kuzoea tu. Mimi nipo hapa na manabii wengine wamekuja, lakini wana hiyo tabia ya kuto kupokea kitu kizuri kinapokuwa kimekuja kwao.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nafikiri kama sisi watumishi wa Mungu na wengine wanaotuangalia online, tuna kazi kubwa sana, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu, Prophet, namshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kuja Dodoma.
Yeah. Karibu sana Dodoma, hata siku nyingine tena Prophet.
Lakini yes, lakini shida tunajaribu kuangalia mikoa ambayo kidogo imeinuka kiinjili na kidogo ambayo ina watu ambao wana uwezo wa kujitoa, ndio kule tumepeleka sana injili.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi ushauri wangu pia kama ndio maana nimekuja Dodoma, twende kujaribu kuinua, hizi ni nyakati za mwisho, kujaribu kufundisha watu nyakati za mwisho na habari za unabii na ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu mkoa kama wa Dodoma watu kiuchumi uko chini sana.
Aha. Aha. Amen. Yes.
Kwa unakuta pamoja na kufanya huduma, kwa mfano tumekuja hapa tumekutana na challenge nyingi za accommodation.
Sana sana sana. Accommodation ndio.
Yes, kwa sababu huduma na watu wa Dodoma uchumi wao uko chini, watu wana mazingira magumu, magonjwa ya kutisha. Ukimwangalia kama yule baba ambaye alikuja hawezi kuongea, hatembei, haelewi chochote, lakini unaona baada ya maombi ufahamu unaanza kurudi, anaongea.
Hawezi kuongea, atembee. Yeah. Umfahamu unarudi, anaongea.
Kuna magonjwa ambayo nimekutana nayo Dodoma kidogo ambayo tunahitaji watumishi wa Mungu kumtafuta Mungu sana.
Yeah, ndio.
Lakini pia niliona kwa habari ya watu kufunguliwa sana, walikuwa wanashangaa pia kwa habari ya nguvu ya mafuta.
Ya kuponywa, nguvu ya mafuta ambavyo yanawafungua watu, ya.
Yes. Yeah. Kidogo akaona, kwa sababu mmoja akasema huyo ni unakumbuka tulienda kwenye redio, akasema huyo mganga anatoza shilingi ngapi?
Huyo mganga anatoza shilingi ngapi?
Yes.
Ndio.
Kuna vitu ukiangalia hapo kama unavyoona kwamba mafuta, wakati wa kupaka watu mafuta. Lakini haya ni maandiko wakati wa wanafunzi wa Yesu.
Ndio, ndio.
Nafikiri unajua Yesu aliwaambia waende wawili wawili, wakawapaka wagonjwa mafuta, wakawapoza na wakatoa pepo wengi.
Yeah. Wawili wawili, ndio. Wakawapake magonjwa mafuta, wakawapoza, yeah. Yeah, wengi ndio.
Ndio maana unaweza ukaangalia hapo wakati wa mafuta unaona watu wanavyofunguliwa.
Yeah.
Lakini hii Dodoma kidogo tunahitaji watumishi wa Mungu sasa waje katika mji wa Dodoma.
Katika mji wa Dodoma ndio.
Sijui wewe unaiongeleaje kama nabii wa Dodoma, na nashukuru ulivyonipokea. Una wito gani juu ya watumishi wa Mungu?
Mimi kama prophet wa mji huu na mwenyeji wa Dodoma, kiukweli kabisa nina injili peke yangu mji huu mimi siwezi. Kama prophet umekuja, umeona nimekusupport na nimekusupport kwamba uweze kuifanya hii kazi kwa ile neema ambayo Mungu amekupa. Unajua neema Mungu ametupatia, hajatupatia maeneo ya kufanya. Popote ambapo utaona neema hii ambayo Mungu amempatia prophet ina uwezo wa kuingia mahala popote, ni lazima uende.
Okay.
Haijalishi hilo eneo lina mtumishi ama halina mtumishi, lakini wewe unapokwenda, maana unakwenda kuwakilisha ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kwamba katika mji wa Dodoma ni kweli bado uko nyuma sana, na watu ni wengi mno.
Peke yangu mimi siwezi, hata kama mimi na watu wengi sana, lakini bado peke yangu siwezi, bado watu wapo wengine. Kwa hiyo naomba muendelee kuja Prophet, muendelee kuwahudumia watu wa Dodoma, mnawasaidia na kuweza kuwafungua kama ambavyo umefanya. Kwa kweli mimi nakaribisha watumishi wengine ambao wanaona wana neema ya kuja Dodoma kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Yeah.
Lakini mimi Prophet nimejifunza kitu kutoka kwako.
Yeah. Ndio, ndio.
Uko karibu na familia yako sana.
Ndio. Ndio.
Na pia kuna upendo fulani ambao sisi kama watumishi wa Mungu huo upendo kidogo unatupa shida.
Unatupa shida, ndio, ndio.
Yes, unapoingia huduma, kwa mfano nimekuja Dodoma, wengi wanafikiri nimekuja kufungua huduma nyingine.
Yeah. Aha.
Lakini nimegundua kwamba una kitu kama upendo, na tunaangalia Yesu alisema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Lakini labda umejifunza nini pia katika semina yetu ambayo nimefanya, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza katika.
Yeah, Prophet, mimi nimejifunza vitu vingi sana kwako, vingi vingi ambavyo nimeviona kwako. Nimejifunza kwanza utaratibu ambao uko nao kwenye huduma zako ni utaratibu mzuri sana sana sana. Kuna vitu vingi mimi kwenye huduma yako ulikuwa unafanya, viongozi wangu wote walikuwemo mle ndani na niliwapa assignment. Nikawaambia yote ambayo mnayaona Jehovah Mercy hatuna, jaribuni kuyachukua kutoka hapo ili tuweze kufanya. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaona kuna vitu ambavyo kwenye huduma yako unafanya mimi nilikuwa sifanyi, kuanzia sasa nitaanza kufanya. Viko vitu ambavyo nimekopi kutoka kwako, nimejifunza huduma, kwa sababu peke yangu siwezi kuwa creative nikaweza kila kitu. Hata kama umeona kwamba ndani yangu nina neema, Mungu amenipa neema ya upendo, na hii neema ya upendo mimi kwangu ipo kwa sababu ninaamini Prophet, ulichonacho siwezi kuwa nacho na nilichonacho huwezi kuwa nacho. Sisi tuko tofauti.
Hapana, siwezi. Ni kweli.
Ehe. Sasa ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani mwako mimi siwezi kuiba. Yaani siwezi kusema nikachukua hiyo neema nikawa nayo mimi. Wewe utafanya kazi yako kwa namna ile ambayo Mungu amekupa, na mimi nitafanya kazi yangu kwa ile namna ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na ujio wako. Na Biblia inasema sisi tu viungo vya Kristo. Yawezekana wewe prophet ni mguu, mimi ni mkono.
Ni mkono. Amen.
Yawezekana wewe ni kichwa, mimi ni kiwiliwili. Kwa hiyo mimi ninapokaribisha wewe, maana yake unakuja kutimiza kile kipande cha kazi yako kwa Kristo, na mimi ukinikaribisha na kuja kufanya kile kipande changu mimi kwa Kristo. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na ujio wako na nimejifunza vitu vingi, na ninawakaribisha pia Prophet, njoo tena, Mungu akikupatia kibali Dodoma.
Amen.
Dodoma bado ni kubwa sana, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Karibu sana, na bado tutaendelea kufanya huduma pamoja.
Asante sana. Asante sana. Amen.
Mungu akubariki sana Prophet.
Asante sana.
Yeah.
Mimi ningekuwa na neno kwa watazamaji na pia mwenyeji wangu kama alivyonikaribisha, nafikiri nitaomba pia ufunge na watazamaji.
Ndio. Amen.
Lakini neno langu moja kwa ajili ya watazamaji wa mji wa Dodoma na pia Tanzania nzima, kwa sababu ndio makao makuu ya Tanzania na pia hata Afrika nzima na nje ya nchi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ni kwamba hizi nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho. Anasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba nyakati ambazo zilitabiriwa na Nabii Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo.
Patmo, yeah.
Yes, tunaona nabii alipewa mafunuo mengi sana Nabii Yohana. Lakini ni nyakati ambazo pia maandiko ya Yoeli yanatimia kwamba Mungu ataachilia roho yake juu ya vijana, vijana wataona maono, yes, na mabinti watatabiri na wazee wataota ndoto.
Aha. Ya vijana, ya juu ya wana wenu, yeah.
Kwa huu ni tayari ni ujio wa Kristo, ambapo kila mahali ukiangalia kwenye mitandao, kila mahali utagundua kwamba kila mahali, hata kwenye ma supermarket utakuta Jesus.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah.
Ukienda Bongo Flava utakuta Jesus.
Jesus, yeah.
Ulimwengu mzima sasa ni wakati wa kumtaja Kristo.
Yeah. Ndio, ndio.
Kwa napenda kukupa kukushauri mtazamaji wa Grace TV na Jehovah Mercy TV pia na Gospel Movement Online TV kwamba unapojaribu kuangalia, unaweza ukaangalia hiki clip, lakini ikusaidie wewe kumtafuta Mungu.
Gospel movement. Uh-huh.
Sehemu yoyote ambayo upo, jaribu kutafuta Living Church. Usiende tu kanisa, hapana. Unajua Yesu alileta wokovu duniani, prophet, yes.
Yeah. Yes, yeah, kabisa.
Maandiko yanasema hata Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila amwaminie asifanyeje?
Ulimwengu ndio. Uh-huh. Asipotee.
Asipotee. Kwa wokovu ni njia ya Mungu kuwatafuta wanadamu, lakini dini ni njia ya wanadamu kumtafuta nani?
Yeah. Wanadamu, yeah. Mungu, yeah.
Mungu. Kwa hiyo ninaomba unapojaribu kuangalia, tafuta kanisa lenye nguvu, Living Church.
Yes, yeah. Yeah, yeah.
Yes, kuna vitu vingi. Kwa mfano ukiangalia hii deliverance hapo, ukiangalia watu wanavyofunguliwa, hii deliverance sio kwamba hawana dini nzuri, sio kwamba hawamjui kabisa Mungu, lakini kuna kitu kinaitwa kufunguliwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuokoka ni jambo moja na kufunguliwa ni jambo lingine.
Kuokoka, yes. Ni jambo la, yeah.
Yes.
Ndio, ndio.
Kwa ninaomba unaweza ukajikaza, kuna matatizo ambayo ni ya kiroho na kuna matatizo ambayo ni ya hospitali.
Ni hospitali, yes.
Yes, ukiangalia hawa wagonjwa ambao huyo baba ambaye anasema alikuja na shida ya sijui ya sukari. Yes, sijui jicho.
Yeah,
Unaona ameenda hospitali huyu dada anajaribu kufuatilia. Lakini alienda alichukua matatizo ya kiroho akapeleka hospitali.
Akapeleka hospitali.
Lakini kumbe alikuwa ni matatizo ya kiroho.
Ya kiroho, sawa sawa.
Yes. Sasa kuna watu ambao tunateseka na matatizo, lakini hatujawahi kutafuta vyanzo vya matatizo, wala hatujawahi kujua chanzo cha tatizo kwamba ni rohoni.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kuna wengine matatizo yetu vyanzo ni mizimu. Kuna wengine matatizo yetu vyanzo ni maagano ya mababu na mabibi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna wengine matatizo yetu yameanzia vyanzo ni kutoa mimba.
Kabisa, Prophet.
Unaona huyo dada ambaye nilimpa unabii ana shida ya vichomi. Kumbe shida ukiangalia huo unabii kwamba shida alitoa mimba.
Yeah. Shida ikaanzia hapo.
Unaona, ikaanzia pale alipotoa hiyo mimba.
Aha.
Unaona, unaweza ukashangaa kumbe dhambi zinaweza kutufanya tuingie kwenye matatizo.
Kwenye matatizo.
Duniani tuna maisha machache sana.
Sana.
Tena Ayubu anasema maisha yetu yamehesabiwa, miaka yetu imehesabiwa, uchanua kisha unyauka.
Yeah. Yes. Unyauka ndio.
Kwa ukiangalia leo tunapoteza muda kutengeneza mwili, kufanya vizuri, lakini bora tuwekeze kwenye mambo ya Mungu.
Yeah, kabisa. Yeah. Kwenye mambo ya Mungu.
Leo unaweza ukaangalia, mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja na timu ya watu karibia 50 Dodoma.
Yes, Dodoma. Yeah, nimeona.
Nimekuja na timu ya watu karibia 50. Ukiangalia our praise kuanzia walivyo kutunzwa na kila kitu, huduma inafanya.
Yeah. Yeah. Ni huduma inafanya.
Ukiangalia hawa watenda kazi, ukiangalia media, ni gharama.
Yeah.
Ninawekeza kwa Mungu, najua nawekeza mbinguni.
Yeah. Kabisa.
Mtu mmoja akiokoka, mbinguni malaika wanafanya sherehe.
Wanafurahia.
Leo tunaomba wewe unayeangalia, unaweza ukawa na sadaka yako, unaweza ukawa na uwezo wa kimwili.
Yeah.
Jaribu kutafuta charity, toa kwa Mungu. Jaribu kufanya kazi ya Mungu katika eneo lako lolote ulilonalo.
Yeah.
Leo ningekuwa si wahubiri, ungekuwa leo prophet alienda Marekani, aliacha familia.
Kabisa. Niliacha familia, yeah.
Yes, lakini ungekuwa leo tusingekuwa tunapenda kumtumikia Mungu. Kutumikia Mungu ni gharama kubwa sana na ni kazi ngumu sana.
Kumtumikia Mungu ni gharama sana. Sana.
Lakini unapojitoa mwili wako, maisha yako yote unamdedicate Mungu.
Yeah.
Una mambo mengi ya kidunia mazuri, lakini unayaangalia kama uyaoni.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu tayari umejifunga.
Tayari umejifunza.
Na wewe nikushauri ndugu naye niangalie kwamba leo hebu kata shauri, amua kuokoka.
Yeah.
Amua kuokoka. Mimi niko hapa tu kama nabii kwamba nakuongoza sala ya toba, unaniangalia kwenye line kwamba leo haya maisha unayoishi ni ya muda.
Kabisa. Aha. Aha.
Hata kama unafanya starehe, utafikia umri ambao starehe itashindikana.
Itashindikana, yeah, yeah, yeah.
Yes, kuna umri utafika hata ukipaka lipstiki wanja havikubali kabisa, hata uvaeje haikubali.
Havikubali. Yes, yes. Yes.
Ni miaka sio zaidi ya miaka 50 60, tayari kila kitu kimechoka.
Kila kitu kimechoka, yeah.
Lakini unapowekeza maisha yako kwa Yesu Kristo, hii itakusaidia sana kuweza kuishi maisha mazuri matakatifu na kuendelea kuwa na nguvu.
Yes, ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa mimi namshauri we mtazamaji unayeniangalia kwa njia ya online TV, maisha ya wokovu ni mazuri sana.
Yeah. Yes.
Mimi nimeanza kuokoka prophet nikiwa bado umri wangu mdogo, na ndio maana unaona namtumikia Mungu bado nikiwa na umri huu mdogo sana.
Bado mdogo. Yes. Kabisa. Yeah.
Kwa umri wangu ni mdogo, ni kama vijana wengine, lakini namshukuru Mungu aliniwahi.
Aha, ndio, ndio. Alikuwahi. Sawa sawa.
Yes, yes. Sasa na hawa naweza kaza vijana bwana wasomi hawaokoki, lakini kikubwa ni kuokoka. Yes. Wewe ambaye unaniangalia kwenye social media, unaweza ukashika mkono wako ukaweka kifuani, ukarudia maneno haya, ukasema, "E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Yeah.
Nimejua leo makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yako daima.
Amen. Amen.
Nimekutenda dhambi na kufanya uovu mbele za macho yako. Lakini kuanzia leo, E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. E Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kushinda dhambi, na kuanzia leo ninaokoka. Nakataa kila maagano yote, nakataa kila roho za magonjwa, umaskini, laana na mateso yote, katika jina la Yesu Kristo, amen." Kwa maneno hayo mafupi na kwa sala hiyo fupi, tayari umeokoka. Kama uko hapa Dodoma, mtafute prophet, kanisa lake liko hapa Dodoma.
Yeah.
Yes, ataelekeza mwishoni akiwa anafunga.
Ndio.
Na kama uko hapa Dodoma, tafuta kanisa la mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amepewa neema kubwa, amepewa nguvu kubwa ya Mungu.
Amina. Yeah, kabisa.
Jaribu kumtafuta, ana upendo mkubwa yeye na familia yake.
Kabisa.
Kwa watakulea kama mtoto.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Uliyekata tamaa atakupa tumaini jipya.
Kabisa.
Kama uko mkoani Dar es Salaam, njoo kanisa la Omega Mbezi Beach Africana.
Yeah.
Kama uko mikoa mingine, tafuta kanisa lenye nguvu. Kama uko Marekani, prophet ana kanisa Marekani, au unaweza ukapata simu za Marekani ukawa unahudhuria kipindi chetu kwenye line.
Yes. Aha. Ndio.
Oh, Mungu akubariki.
Na akubariki sana. Na kuombea baraka na kutakia baraka njema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Prophet, karibu afunge.
Wapenzi watazamaji, tunawashukuru sana kwa muda wenu, na sisi tumemaliza tukiwa kama watumishi wa Mungu. Tumekutana, ni manabii wa marafiki, ni manabii lakini marafiki pia vile vile, na huduma zetu zinashirikiana kwa mambo mengi sana. Mimi naitwa Prophet Richard pamoja na Prophet SS Rolinga. Tuko Dodoma sasa. Prophet alikuwa na mkutano wake hapa na ameumaliza. Kanisa langu mimi Jehovah Mess Ministry liko Swaswa. Unaweza ukawe kama mkazi wa Dodoma, njoo Swaswa. Ukiwa kwa Prophet Dar es Salaam, Mbezi Africana. Mungu awabariki sana, tunawaombea na ninyi ambao mmeshaokoka, tafuteni kanisa zuri lenye upendo wa Kristo muweze kumtumikia Mungu mahali hapo. Dunia imekwisha hii. Mungu awabariki sana, tunawatakieni kila la heri katika maisha yenu. Bye bye.
Amen.
Amen.